Hatua ya gavana wa kaunti ya Bomet Isaac Ruto kujiunga na muungano wa upinzani wa NASA imezua hisia tofauti miongoni mwa viongozi mbalimbali, wakiwemo baadhi ya waniaji wa wadhifa wa ugavana katika kaunti hiyo. Ni hatua ambayo inabashiriwa kuwa huenda ikabadilisha kwa kiasi fulani mkondo wa siasa za Bonde la Ufa, ila kunao wanaohisi kwamba hatua yake gavana huyo haitakuwa na athari zozote.
Tofauti ambazo zimekuwepo kati ya Gavana Ruto na chama cha Jubilee zimekuwa zikihusishwa zaidi na uhusiano wa kisiasa ulioingia doa kati ya gavana huyo na naibu wa rais William Ruto. Ni tofauti hizi ambazo kwa kiasi fulani zilimfanya Gavana Ruto kubuni chama chake cha mashinani CCM ambacho katika siku za hivi karibuni kimekuwa kikiendesha kampeni zake katika maeneo mbalimbali humu nchini na haswa katika kaunti zilizoko ndani ya Bonde la Ufa. Hata hivyo, Gavana Ruto jana alipasua mbarika na kutangaza kujiunga na muungano wa NASA ambao unawajumuisha Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula.
We are all in agreement that we now join up and sign up with National Super Alliance.
Ruto alisema kuwa aliafikia hatua hiyo baada ya kufanya mashauriano na vitengo mbalimbali.
I had been mandated by the elders to discuss with the various political conglomerations on which ones to link up with. We have had discussions with representatives of the teachers. We have had discussions with Maendeleo Wanawake. We have had discussions with former councillors. We have also held discussions with village elders.
Hata hivyo, mwaniaji wa wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Bomet, Joyce Laboso, haonekani kutikiswa na hatua ya gavana huyo, kwani kulingana naye chama cha Jubilee kina mizizi ya chini sana katika kaunti ya Bomet.
The people of Bomet are firmly in Jubilee, the ruling party now, and I believe the coming ruling party. So his decision, I don't know what informed his decision, but I think the people of Bomet are people that want to be in government.
Laboso anaamini kuwa wenyeji wa Bomet wako ndani ya chama cha Jubilee, kwani kulingana naye wameshuhudia serikali ikifanya maendeleo katika kaunti hiyo na maeneo mengine ya nchi.
We have had the visit by the president, the deputy president, and just to come, and their visits have been about development. They have come and opened various roads within the county. We have had even the technical institutes, the power across almost all the centers now. We have street lights across the county. So really, we have enough reason to be in Jubilee.
Sasa kinachosubiriwa hapa ni kuona kati ya Jubilee na NASA ni upande upi utakaowika katika kaunti hii, haswa kwenye kinyang'anyiro cha ugavana, na pia inasubiriwa kuona ikiwa hatua ya Gavana Ruto itasababisha athari zozote katika siasa za Bonde la Ufa. Swali lingine ni je, chama cha CCM kitakuwa na ushawishi wowote katika muungano wa NASA?
I will join as an equal partner with the rest of the four principals. And there will also be representation at the National Coordinating Committee and also at the Technical Committee level. So we are entering with the same terms, same status as the other political parties.
Kwa sasa ni kusubiri, kwani ukweli halisi utabainika kadri siku zinavyosonga na uchaguzi mkuu unavyozidi kukaribia.